Nini? Mbona unanifanyia hivi wewe? Eti niambie basi unachokiona sio kweli. Hivi unajua jinsi mimi ninavyokupenda au unaona mimi nacheza? Yani kukupenda wewe mimi nacheza? Juma, sina kuuliza, huyu mtoto mdogo anakupeleka wapi wewe? Au huyu mtoto mdogo anakupa nini ambacho wewe huyu kanizidi mimi nini? Kipi? Wewe sasa unatembea na watoto wadogo, si ndio? Yule si mtoto mdogo kabisa kwangu yule Juma. Sina kuuliza wewe. Yule mtoto anakupa nini wewe? Anakupa nini yule?
Ndugu wangu Tuma, nimekuita hapa, najua wewe dalali maarufu, nahitaji mpangaji, maana madalali wengi nimewaita, kila dalali ananiletea mtu siwaelewi kabisa. Kwa hiyo naomba uniletee mpangaji.
Ulikuwa unahitaji mpangaji wa aina gani yani?
Nahitaji msela wa kike.
Unachukua kodi kiasi gani?
Chumba 35,000.
Miezi mingapi unachukua?
Nachukua kodi miezi 6.
Haya, sawa, limeisha hilo.
Vipi wewe?
Mtu unampenda lakini apendeki.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Nimemfumania.
Hi? Umemfumania? Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Maswali mengi yanazunguka kichwani, lilipenda kwa moyo bila masharti. Leo nimebaki na maumivu moyoni. Kila neno ulisema nililiamini, kila tabasamu nililiona la kweli, lakini sasa naona kivuli cha siri kinachonifanya niishi kwa wasiwasi. Mashaka yananiumiza moyo.
Mume wangu, mume, habibi, mume wangu, mume wangu, jamani, kipenzi. Upo bizi namna gani hata unisikie?
Hebu niache kidogo, nina kazi hapa. Na oda ya Wakongo. Kuna Wakongo wanakuja kesho, kuna mzigo wao wanakuja kuchukua dukani hapa. Hapa ndo kuna vitu nawekea sawa, ili mradi kesho akija rekebishe kila kitu.
Sawa, lakini na ujumbe nataka nikufikishie bwana. Nisikilize kwanza. Kazi utaifanya tu, muda wote upo kazini. Nisikilize basi.
Niache kuingiza hela ni iwe nafikiria mambo mengine, au sio? Hivyo vitu vipo, wewe upo, mimi na ndio maana nimekuweka ndani, upo ndani. Shida yako nini?
Nisikilize basi. Kesho naomba usiende kazini, tupumzike wote. Na surprise kubwa nimekuandalia.
Jambo zuri. Lakini hiyo surprise unaweza kuniandalia siku yote, sio lazima kesho. Nadhani kesho kama nitakuwa na muda.
Hapo ndo unaponifilisha. Mimi nimekuomba kitu tupumzike pamoja, kwani kuna ugumu gani? Ukiwa siku moja ukapumzika na mimi kuna kitu kinaharibika katika maisha yako. Nisikilize mume wangu, mimi nina nafasi kwako kama ile kazi ilivyokuwa na nafasi kwako. Sasa hivi upo nyumbani, ni haki yangu kukuambia ninachokitaka na ninachokihitaji kwako. Unataka nikamwambie nani sasa? Kama wewe utakuwa upo busy kazini, upo busy nyumbani, nani nitamuelekeza shida zangu au jitihada zangu nani nitamwambia? Eh? Ikiwa mimi na wewe ndo tupo ndani ya nyumba, wewe ndo mume wangu, mimi ndo mkeo. Au wewe kuna mtu mwingine anakwenda kusikiza huko nje?
Yaani ujue wenyewe wanawake, yaani mpaka leo nyinyi wenyewe hamjui nini mnahitaji. Na sisi wenyewe tunashindwa kuelewa nyinyi wanawake mnahitaji nini. Kwa sababu ukiwa na mtu akikutengenezea maisha, anakutengenezea maisha mazuri, hela ipo, unakula, unalala unapopataka, unakula, wewe uhitaji, utahitaji mapenzi. Ukiwa na mtu anakuja anakupa mapenzi tu, hana hela, hana hiki, utakuwa umhitaji, utahitaji hela. Sasa hatuelewi nini nyinyi mnahitaji. Mnahitaji hela, mnahitaji mapenzi. Mtu akiamua kuwapa mapenzi kama mapenzi, hana hela, mnakuja mnamsaliti, mnamkataa, hamumtaki, si nini, hana hela. Mtu yuko busy na pesa kukutafutia wewe pesa uishi maisha mazuri. Wewe uhitaji, unaona kero, unaona karaa, unahitaji mapenzi, akae akupe mapenzi, apoteze muda, si nini, ache kutafuta hela, awe anakuhendo. Mnahitaji nini nyinyi wanawake?
Bwana Pindua Pindua, mimi nimekuja hapa, nilikuwa na shida, naomba unisaidie. Maana sasa hivi madanga yangu hayapo sawa, nimeyumba, hali yangu kiuchumi haiko sawa kabisa. Na danga langu hilo moja, kutoa hela mpaka tuvutane vutane, na hela yenyewe akitoa 10,000, 20,000. Kwa mimi nilikuwa naomba unisaidie, yani sasa hivi sipo sawa kabisa hali yangu.
Unajua kitu kimoja, wewe umeasi kilinge. Yaani wewe hapa kilingeni umekiasi, lakini ungekuwepo wewe mwenyewe unakuwa unakuja kilingeni, hayo yasingeutokea. Sijui umenielewa? Ehe, wewe unaamini na dawa ninazokupa mimi. Dawa zangu za miti shamba kweli ni dawa, pindua pindua na pindua kweli, lakini unaweza ukashangaa nakupa dawa wewe ukatembea nayo ndani ya mwezi ikadunda. Si dawa zetu waganga ndo hivyo, hatuwezi kukwambia ukakaa nayo miaka, lazima idunde. Sijui tumeelewana? Ehe, ila sasa wewe uliasi kilinge. Sasa cha msingi kitu kimoja, wewe mimi cha kukushauri umtafute sasa hivi hata mwanaume wa kuwa naye.
Siwezi bwana Pindua Pindua kukaa na mtu mmoja, wauaji wenyewe hamna sasa hivi. Wewe nipege tu hiyo dawa bwana Pindua Pindua, mimi niende.
Hilo ndo tatizo lako, lakini mimi ninachokwambia usipindue. Pindua meza ukapindua, baadaye nakupa dawa ukapindua, ukasema mimi siendi. Sawa? Ehe, dawa zetu zenyewe hizi zinakaa ndani ya mwaka miezi miwili, baadaye ukaanza kulalamika. Sijui tumeelewana? Ehe, hii hapa hii. Hii dawa mkausha moyo, sawa?
Sawa.
Ehe, hiyo dawa hiyo, sijui tumeelewana? Na hii hapa umeiona hii, ili kombe. Sasa kama utaweza unakuwa unaoga, na nyingine kama unapikia kwenye uji unakunywa. Sijui tumeelewana? Ehe, alafu pale unapokuwepo katika mambo yenu yale ya nanilii pale kijiweni kwenu, ambao wewe mwenyewe si umeniambiaga unategaga mingo pale, pia unaenda unamwagia hilo kombe kidogo, wanakuwa wanajivuta kwako, wanajivuta wanajivuta wenyewe wakikuona, upigi mluzi wala uiti, sawa?
Sawa.
Ila utafute wewe mwanaume, sawa?
Haya bwana.
Haya, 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 usijali wewe nenda. Haya mambo mengine tutajua kumalizana huko, sawa? Ila usiase ukilinge.
Maana ukweli umejificha.
Haitakiwi sana kuhuzunika. Sasa mkakaa chini mkaliongea mkasameheana.
Ya, usihuzunike. Lakini unaweza kurudi ukaongea, mtamalizana tu.
Mimi siwezi kumsamehe.
Kwa nini?
Yaani yule alivyonifanyia unaona sawa?
Hiyo ni sawa, lakini wewe anakupenda tofauti unavyofikiria wewe. Anahitaji msamaha, anahitaji msamaha kwa kuwa ni kosa la kwanza tu. Mimi naamini atakaa atajirekebisha, na sidhani kama hakupendi, anakupenda.
Kwa nini anichiti?
Ya, naelewa, naelewa kwamba unaumia, lakini unaweza kurudi mkaongea akaisha. Naelewa sana. Lakini angalia naye binadamu pia, kosa kateleza, anahitaji msamaha kwako. Unaweza mkakaa mkaongea mkamalizana, sababu yeye anakupenda.
Mashaka ukiniambia leo nitavumilia.
Zaidi sana. Ninaomba rudi uongee mumalizane. Mimi naamini kutoka ndo kosa la kwanza atajirekebisha, hawezi kurudia tena kosa. Sijui unanielewa?
Wasiwasi, mashaka yananiumiza moyo, mashaka yameninyima furaha, nikutegemea au nikuogope, maana ukweli umejificha. Mashaka usiku na mchana,